Haunijui vizuri eh? Nitakuwasha moto, hii nyumba utaiona chungu hii. Hey. Nafikiri unijui vizuri wewe.
Wewe sikia, acha kunipigia kelele. Ah, toka. Toka sitaki kuona mbele ya macho yangu. Hivi huyu mtoto hajui kwamba anaongea na nani? Jamani. Yaani leo hii Rizo mundani mimi ananiambia kwamba ataniwashia moto nipaone pachungu. Ha. Hivi ni nani anayempa mtoto kiburi humu ndani? Ni nini kinaendelea humu ndani sikijui? Mungu wangu. Yaani mimi naongea na Riz kama mtu na mke wake. Yaani sielewi mimi jamani. Sijui tunaenda wapi. Sielewi, naona mangeni yote. Wewe Rizi wewe. Yaani huyo anayekupa wa ujasiri. Yaani mwambie mimi mwenyewe nimejipanga. Nitakupiga, unanitafutia kesi kwa wazazi wako tu. Naelewa hilo. Yaani mimi leo hii mtoto kunijibu mimi hivi. Mtoto ambaye nina uwezo wa kumzaa ananijibu mimi hivi. Hey. Yaani mimi nisimnyoshie Rizi kidole. Eti ataniwashia moto humu ndani. Yaani sielewi kuna vitu gani vinaendelea humu ndani jamani. Yaani
Mama, vipi tena?
Selemani mume wangu sielewi chochote hapa. Yaani mimi Ridhi nimnyoshie kidole ananiambia eti kunja kidole chako. Ataniwashia moto humu ndani nipaone pachungu na nihame. Rizi ukuniondoa mimi humu ndani kwa mume wangu.
Mama, mbona sikuelewi? Rizi, huyu unamjua mimi?
Yaani huyo huyo mtoto amebadilika sasa hivi amekuwa wa ajabu wa ajabu wa ajabu. Eh? Yaani mtoto amekuwa aende kwa mama yake, aende kwa wazazi wake, simtaki.
Kwani vipi amekutukana?
Ni bora angenitukana. Mtoto kanivua nguo. Maneno aliyonitamkia. Hata wewe mwanangu huwezi kunitamkia hivyo. Taniona pressure mtoto.
Ila mama, kwanza kuwa na amani. Usiwe na hofu kabisa. Kumbuka, kila kitu duniani anayepanga ni Mungu. Ila kitu ninachokisihi mamangu, wewe unamkumbuka Mungu. Maana hata mimi mwenyewe nilimwona Rizi katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sikupendezwa nayo. Ila mama, ninachokusihi wewe ukikaa unasoma Qur'ani, unamkumbuka Mungu na sio hivyo unavyokaa mara sijui ataniwa na pressure. Maneno hayasaidii mama. Kinachosaidia ni kumkumbuka Mungu. Mungu alisema tumuombe na atatusaidia. Sasa kwa nini tusimuombe? Amewasaidia watu wengi. Mungu achague mama. Mrudie Mungu.
Pia bado namkumbuka Mungu mwanangu. Nikilala na sali, nikiamka na sali, mchana pia na sali. Na hatatuweza, si ndio? Kwa imani yetu.
Wanajisumbua tu, hawatafanikiwa mama.
Amina mwanangu. Nakusihi sana na wewe usije ukaa kama Rizi.
Nguvu za Mungu ni kubwa kuliko hizi za binadamu wengine.
Mganga Mungu, mitishamba imani, si ndio?
Ndiyo mama.
Sorry mume wangu. Unaenda wapi?
Niambie.
Mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Sasa sijui unaelekea wapi?
Nakusikiliza.
Mama yangu, mimi kuna ombi nilikuwa nataka nikuombe. Nilikuwa nahitaji huyu mtoto tumpeleke kwa bibi yake. Sijui unanielewa. Mimi simtaki humu ndani kabisa, ameshanichanganya saa hizi. Yaani unavyoniona hapa na haha kwa ajili yake.
Ni kweli mke wangu. Yaani hapo umeongea cha maana. Kwa sababu inabidi tu niongee na babake mdogo au niongee na shangazi yake. Kwa sababu mwenyewe mipango yangu mingi sana naiharibu. Yaani bora tu aondoke ndani ya nyumba isee.
Yeah, ni kweli mume wangu, kwa sababu haina haja kukaa na mtoto asiokuwa na faida humu ndani na asiokuwa na adabu. Mama.
Kwani mtoto gani mnayemzungumzia hapa ndani? Maana naona tu mtoto mtoto, lakini sijaelewa ni mtoto gani.
Si usele.
Ha?
Ah, nini na wewe?
Kwani hapa mnamzungumzia mtoto gani?
Si mtoto wako ni vikanzu kanzu, fanya mtu wa dini anaharibia michongo yangu kila siku.
Umeona eh?
Yaani kwa maana kwamba hapa unamzungumzia Sele.
Sasa kumbe na mimi namzungumzia nani hapa?
Mama, hadi wewe.
Kwani wewe ulikuwa unamzungumzia nani?
Mama, kwani ulishawahi kumtuma Sele akakataa?
Sasa sema ulikuwa unamzungumzia nani? Sijakuelewa hapo. Lizi au huyo Sele?
Mimi nimemzungumzia Lizi aende kwa mama yake.
Liz ndio aondoke. Liz genius wangu aondoke.
Lizi.
Kesho mama, kesho asubuhi nampigia babake mdogo au shangazi yake. Mtu yote atakayekuwepo kwa kesho. Sele anaenda kukaa kwake. Simtaki ndani ya nyumba.
Umeona?
Ananivurugia mipango yangu mingi sana.
Eti Lizi aondoke.
Hapana bwana.
Hapo hapana.
Hivi nyinyi watu wa nyumba hii mmekuaje? Baba Sele? Mama.
Una maji ya kandoro hapo unipe? Maana nimechoka kweli. Niangazia baridi basi.
Wa vipi, umetumwa nini mzee wangu?
Ushaanza kuogopa natisha eh? Usiogope. Nipe maji. Nipe maji moja, naomba na change. Shika nirudishie chenchi. Au unaogopa chuma ulete? Mimi sio chuma ulete wewe.
Sasa kuogopa wewe nani? Lete hela yako hiyo.
Jua kali sema. Naomba maji. Vipi biashara zinaenda? Afu wewe duka lako limejaa ndugu yangu. Unatutamanisha hivi. Basi hapo ndo mama kaa kimya unaogopa kurogwa. Nikipendezwa na wewe nitakufuata usiku. Naomba change. Yamedondoka. Kuna nini hapa? Mbona maji yangu yamedondoka? Usinifanye mimi mtoto mdogo, unanijaribu eti?
Sasa wewe mwenyewe mchawi alafu unakuwa tena muoga. Wewe vipi?
Unanipima imani kwa utosi eti? Naomba hiyo change mimi niondoke. Ushaanza kunijaribu na hunijui vizuri. Nipe.
Shika hela yako.
Afu ile hela mbona umeichanganya na hela zako? Uogopi eti?
Wewe huna cha kunitisha bwana. Ah.
Unashtuka nini? Mimi nilikwambia anko, roho ya utajiri wewe hauna. Na isitoshe principles za utajiri hazisemi hivyo. Wewe umeambiwa tu kidogo, unaenda huku, unatokea huku, unaenda huku, unatokea huku. Haueleweki.
Wewe umetokea wapi?
Kwani hapa niko wapi? Alafu tena eti unaniuliza umetokea wapi? Sikia nikwambie. Unataka pesa hutaki pesa? Sina kuuliza wewe, unataka pesa hutaki pesa? Sinaongea na yeye ndugu yangu mwenye ndevu hizo ndevu. Alafu sikiza nikwambie, mawazo ya Selemani yanakupoteza. Kama unataka mawazo ya pesa, nifate mimi.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu.
Vipi bibi, nilichokufanya kule nimekosea?
Ah, niepushe Baba na
Hapana. Hujakosea chochote tena, umenifurahisha sana kwa ulichokifanya. Sikutegemea kama ungeweza kumweza yule. Lakini sasa hivi naona umeshakuwa shupavu na utaendelea. Yaani sijui nikwambie nini. Kwamba wewe sasa hivi ndio jembe langu. Sina jembe lingine zaidi yako wewe. Umeona eh? Jitahidi tena, usishindwe wala usirudi nyuma. Sawa? Maana mimi ndivyo nilivyokuwa nataka wewe ushike mikoba yangu mimi. Na hapo mpaka sasa hivi umeshaweza kuishika. Sasa endelea zaidi, uweze kuishika zaidi. Umesikia?
Kwa sasa hivi umenikubali
Nimekubali ndio. Si ndio maana nakwambia mikoba itakuwa ya kwako hiyo. Eh?
au nikutesti?
Mjukuu wangu, unitesti mimi tena? Hey, yaani mikoba nikupe wewe, alafu uchukue mikoba unirudishie mimi. Sasa tutakuwa tunafanya nini sasa? Mimi nikwambia nataka uwe jembe wewe. Jaribu kumtesti Steve huko. Unashindwa kumtesti Steve, mtesti yule. Tupate chambo cha kuendelea huko. Umesikia? Sio unakaa kaa tu.
Nani? Hey, kumbe mko huku. Mwadira Buganda. Mpedule.
Wewe. Huyo alikwambia uwange mchana nani? Eh? Wenzio wanawanga usiku, wewe unawanga mchana. Hivi mkuu akikuona utasema nini? Au unatafuta ufe sasa? Si ndio? Alafu muangalie kule miguuni kwake. Yaani unakwenda mpaka unaiba mpaka viatu. Eh? Alafu bado unataka kuwanga barabarani na viatu vya watu. Hivi wewe uko sawa kweli?
Nani kaenda kuanga? Si nilikuwa test mitambo tuna naye manani. Ukisema kwa mkuu unalia. Kwani angalieni.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita. Oh, nivushe Baba, mimi mwanao. Bibi yangu siwezi mimi kurithi, bibi siwezi. Mza baba yangu siwezi mimi kurithi, bibi siwezi. Ah, bibi yangu siwezi mimi kurithi, bibi siwezi. Mza baba yangu siwezi mimi kurithi, bibi siwezi. Mimi siwezi kurithi, siwezi, siwezi kurithi, siwezi.